Oi, bwana mimi naitwa Mo G bwana. 677 ndo kodi zangu ambazo nazikubali sana. Ukizishika na yeye utakuwa umetisha. Wastaarabu wanakuambia ti sheria bila shuruti. Mtegoni kila Jumamosi saa 3 kamili usiku ndani ya Ipo TV. Usitoke hapo. Si unajua nilipopita mimi ndo naacha nyayo zangu, na ukizifata nyayo zangu ndo unaingia kwenye mtego wangu sasa. Na ukiingia kwenye mtego wangu, angalia utatoka vipi.
Mimi muuza chips.
Kwa sababu usipotoka ndo tunaondoka na wewe hivyo. Mtegoni.
Oi, Mtegoni ndo kipindi ambacho kinanikutanisha na ndugu zangu wa kila aina ya jinsia, awe mwanamke, mwanaume, yoyote yule tunaishi naye. Na leo niko maeneo ya Mbagala Kuu hapa. Na leo sijui nani leo atakayeingia kwenye mtego wangu, ila usitoke hapo ndani ya Ipo TV. Usisahau kusubscribe bwana channel yetu pia ya Ipo TV. On Instagram unatupata kwa Ipo TV Tanzania. Mimi tena naitwa Mo G 677 ndo kodi zangu, stoke hapo ndani ya Ipo TV. Bwana saizi hapo. Kwema, mambo zenu. Mambo zenu, mambo zenu. Mko poa?
Tuko poa.
Mimi naitwa Mo G, naona mnacheza cheza karata hapa. Basi dada mmoja basi nipige naye story hapa.
Hapa hapa tunapiga.
Kweli mamangu. Sasa mimi na dada nipishe kidogo hapa na mimi nikae.
Hata moja
Jamani mimi nina swali langu hapa nataka niwaulize kidogo. Nani hapa anatumia Instagram? Wewe unatumia Instagram? Wewe unatumia Instagram?
Eh.
Kweli unatumia Instagram? Oh, oh hey, brother. Brother. Mimi nataka nimnunulie dada mmoja hapa mshikaki. Njoo. Nani anakula mshikaki hapa nimnunulie? Wote mnakula? Sasa mimi nataka mtu mmoja mchagueni. Brother, mshikaki unauzaje? Wage dada zangu hapa. Okay, wage dada zangu hapa mshikaki.
Watu tupo kwenye act zetu.
Mna ngapi? Mna ngapi? Mna ngapi?
Wewe tunahesabu karata.
Sijashika, sijaiba.
Ngapi? Nani mwingine anachukua?
Mimi hapa madada hata mimi. Wewe mzee una meno.
Jamani basi huku mnani dada, mimi na swali langu pia nataka nikuulize. Wewe unatumia Instagram umeniambia? Sogea hapa, sogea hapa. Usikike kidogo. Ela shilingi ngapi inakuwa?
Mitatu tu tayari inatosha.
Kwa shilingi ngapi hapo brother?
Mama mshikaki.
Acha hivyo, nenda kaombe chini. Sawa. Dada unatumia Instagram umeniambia?
Ndio.
Hivi ushawahi kumtumia mtu message Instagram? Kuna kitu kinaitwa DM, si unakifahamu? Ushawahi kumtumia mtu, awe mwanamke mwenzio, awe ndugu yako, awe mtu yoyote, ushawahi kumtumia message DM?
Hapana. Natumia Insta lakini tu yani sikibize sana kwenye ile Insta.
Dada wewe pia unatumia Insta? Ushawahi kutumia DM?
Hapana.
Hujawahi kutumia DM? Hujawahi kumtumia message mtu yoyote Instagram kupitia DM? Kwa Kazi yako?
Kuangalia umbea Instagram. Kuangalia umbea Instagram.
Hujawahi kumtumia mtu yoyote?
Mjini, na mimi nataka niangalie habari ya mjini.
Hujawahi kumtumia?
Habari yenu? Bwana yuko wapi?
Huyu bwana hapa.
Kwani hayuko? Kuomba change sijui kasema.
Ameenda?
Kaenda kuomba change sijui. Mungu wangu.
Huyu afande, yule kule. Huku tunaendelea kupiga story dada, eh? Kwa hiyo umesema kazi yako Insta kuangalia
Habari ya mjini.
Ndio eh.
Habari yako? Unauza watu nyama za mbwa. Tumekufuatilia muda mrefu sana, unatukimbia kimbia. Hadi unapotoa hizi bidhaa ushapita.
Jamani,
Kwa nini unauza watu nyama za mbwa? Hivi ni tamu kabisa. Nani amekula?
Yaani hapa tumekula wangu. Yaani hapa
Mwanamkala.
Mtoto eh.
Watu wanabweka hapa sasa.
Mwana wewe Mimi nimekula.
Subiri kwanza bwana, kata kama kala kosa lake sasa.
Asia, tupa mwana.
Ah, wao hawajajua.
Tupa sile basi tena. Tupa lobakia. Amekula huyo mtoto.
Amekula moja mbili
300 afande. 300.
Shilingi ngapi?
300.
Kweli 300.
Yes. Kaka naye Mungu anakuona. Ewe kaka.
Naomba mchukue kama
Jamani hiyo vipi? Jamani hiyo vipi? Kaka Mungu anakuona.
Brother, hivi ni kweli unatulisha mishikaki ya mbwa?
Jamani.
Mwenzangu
Nakula nyie, hawezi kula hivi. Mimi naondoka
Na kwanza aanze kula mwenyewe hapo, mpeni na yeye.
Achukue mwenyewe hapa hapa. Mungu anajua kula.
Kama sisi tumekula,
Yaani hapa hapa chukua uanze kula. Ale, achukue yale.
Wewe baba chukua ule.
Watoto wamekula.
Wamekula. Samahani, sitani. Sitaki. Sitaki. Naomba ule, yani naomba ule. Naomba kaka, nakuomba, naomba ule. Naomba ule.
Naomba kula.
Naomba kula hiyo nyama. Kaka naomba ule hiyo nyama.
Yaani kula. Tutakuarrest sisi kabla ya afande kufanya kazi yake. Naomba ule.
Kula hiyo nyama. Kula. Tunamuomba, tunamuomba.
Naondoka naye.
Naomba ule. Naomba ule.
Tunakuomba.
Blaza, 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 sikiliza, sikiliza blaza. Dada mwache, dada mwache, dada mwache, dada mwache. Mama, mama, mama subiri, mama subiri. Mama subiri, mama subiri, mama subiri.
Unaondoka naye.
Mama subiri, mama subiri, mama subiri, mama subiri. Dada mwache, dada mwache. Blaza, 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 blaza. Kwa ajili unalisha tu mishikaki ya mbwa, kwa ajili unalisha tu mishikaki.
Bahati mbaya blaza, samahani.
Bahati mbaya wakati ndio biashara yako.
Serikali ifanye kazi yake dada.
Jamani na
Afande mtoto tuondoke naye.
Chukua.
Wamenunua.
Wewe shika karata.
Hawezi kula.
Shika karata.
Hawezi kula.
Hawezi kula.
Yaani afande samani.
Hawezi kula.
Tunamuomba.
Hawezi.
Yaani naomba ule. Ule tutakupiga sasa hivi hapa mbele ya askari. Na sisi vile vile utujui tumekaa hapa tunafanya kazi yetu, tunafanya biashara zetu, lakini tuna majukumu yetu.
Mama hawezi kula.
Umenisikia? Shika. Kwani
Unaondoka naye mama. Niachieni.
Dada umekula mshikaki. Dada umekula mshikaki. Dada.
Kula. Kimoja.
Mama Niachie, hawezi kula.
Ale.
Alokula huku mshikaki nani mwingine?
Eh?
Nani amekula mshikaki?
Huyo hela ila ni watoto ndo niliwapa.
Malaika wamekula. Watoto wadogo wamekula hapa, wana makosa gani?
Mwanangu mimi kala na wewe kula meza.
Huyu hapa amepita, alikuwa anauza, sisi tukajua nyama ya ng'ombe. Kumbe ni mishikaki ya mbwa. Jamani.
Dada umekula, dada umekula. Blaza ni gela yangu, ni gela yangu, nimekulipa. Nimekulipa dada, naomba hela yangu blaza. Nimekulipa.
Watu wameweka humu.
Atoe.
Unalishaje watu mishikaki ya mbwa? Nilikupa hii tu.
Wewe una mambo gani wewe? Alafu umetembea kaka mzima umevaa vizuri na mnaenda kuchukua mbwa. Kwanza huyo mbwa mnampata wapi? Kuna machinjio ya mbwa.
Mama, mama.
Kuna machinjio ya mbwa.
Mama, mama.
Ale, meza.
Mama, mama.
Ale, ale kabisa ale ameze.
Jamani tusikilizaneni, tusikilizaneni. Jamani tusikilizaneni. Jamani tusikilizane. Mama, mama. Mamangu njoo. Mamangu. Tusikilizaneni kidogo. Mama. Mama njoo. Mama njoo. Mama, mama sogea hapa kidogo. Bwana mimi naitwa Moji bwana, na kipindi chetu ni mimi naitwa Moji na kipindi chetu ni Mtegoni. Na leo ni watu kidogo wengi wengi wameingia kwenye mtego wangu, kama mamangu hapa. Mama, ulikuwa unataka umpige muuza mishikaki, tusogee sogee huko.
Ningempiga kweli.
Unasemaje?
Ningempiga kweli.
Kweli?
Yaani mimi nikikasirika hata polisi akisimama hapa simuogopi. Kwa sababu kila mtu ana wajibu wake mjini. Askari anavaa gwanda kwa sababu yuko kazini. Lakini na mimi pia niko hapa, niko kazini. Kwani kuna mtu anajua wajibu wa mwenzie? Haiwezekani.
Leo nimepatikana, leo nimepatikana jamani.
Angekula mishikaki hata yote. Yaani angeila.
Mama, nilikuona ulikuwa nimekukuta mpole mpole, lakini wewe unaona ukachangamka.
Mimi usinichezee mama, baba, mimi kabla sijatiwa ndimu mtaani nishachachuliwa.
Jamani, mwingine aje huku, nani anakula mshikaki? Dada, dada njoo, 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 njoo.
Kwanza nimekula mshikaki.
Ume
Watoto wetu tumewalisha. Tukijua wanafanya biashara, wanafanya biashara kweli.
Kumbe
leo tunakuja kushangaa habari hizi, kwani kuna mtu anaziogopa?
Kama mbwa tumekula na yeye ale. Polisi angeenda kulala, mimi nilikuwa tayari niende nikalale polisi kwa ajili ya kipande chake cha nyama nilichokula.
Nimekubali.
Dada umekula mshikaki wa mbwa?
Nimekula tena, mimi ndo wa kwanza katika wote wale.
Umesikiaje ladha ya mshikaki?
Tamu.
Baada ya kuambiwa mshikaki wa
Mimi binafsi niliona ina ladha nzuri. Ila baada ya kuja kuambiwa mshikaki wa mbwa, Mungu wangu, hata sijui nilikuwa nataka nifanyaje.
Yaani sikiza nikwambie. Mimi kwanza asili ya kichefuchefu sina.
Nilikuwa najisikia
Kwamba labda nitatapika hapo muone matapishi, msingeaona ndio nishakula.
Ndio. Ndio.
Kule Iringa wanasifika kwa kula nyama za mbwa. Kwa hiyo mimi leo ningekuwa mmoja wapo kati ya watu waliokula nyama za mbwa. Lakini polisi leo tungelala wote.
Dada.
Masalimini.
Masalimini njoo, Masalimini njoo. Njoo bwana Masalimini bwana. Masalimini wakati wewe ndio ulikuwa unataka umpige. Basi mama mi naombi moja, sijamaliza bado. Kipindi chetu kinaitwa Mtegoni. Na naomba tu useme bwana leo, ujitambulishe majina yako yote matatu na useme bwana leo nimeingia kwenye mtego.
Mimi sitaki.
Hata si umeingia kwenye mtego wetu.
Kwanza simu zangu ziko wapi? Natafuta simu zangu. Ziko wapi?
Basi dada yangu nakuomba ujitambulishe, useme basi nimeingia kwenye mtego.
Segelea.
Ndio mama.
Kwa hiyo mishikaki mmekuja nayo?
Imeshika hiyo usi tumemkuta tu barabarani.
Au mmemkamata barabarani? Mimi naitwa Margaret Peter Msabaha, leo nimeingia mtegoni.
Sio wewe mama, wote hapa wameingia mtegoni.
Nimeingia lakini mimi ndo namba 1.
Kwa sababu wewe ndio ulikuwa unataka umpige muuza mishikaki.
Yaani sijawahi kula nyama ya mbwa. Huyo bata tu mwenyewe namsikia. Leo kulishwa nyama ya mbwa inahusu.
Basi bwana, ndio dada zangu.
Kwenye mtego tumalizie mishikaki.
Sasa si bado tunaendelea kushuti, tunatafuta wengine pia waingie kwenye mtego.
Kwa kuwa sisi mmetuweza.
Jamani, mimi naitwa Moji. Sasa naombeni tuangalie nani sijui atakayeingia tena kwenye mtego wetu au kwenye mtego wetu pia. Kipindi chetu kinaitwa Mtegoni. Ukiingia YouTube ukiandika Ipo TV utakuta kipindi chetu mamangu.
Kwa hiyo sisi mnaenda kutupeleka kule Ipo TV.
Simeingia
Saa ngapi lini YouTube?
Jumamosi saa 3 kamili usiku.
Jumatatu saa 3 kamili.
Jumamosi saa 3 kamili usiku.
Jumamosi saa 3 kamili usiku.
Ndio.
Ndio mnatoanika huko.
Ndio, wote kama mmeingia kwenye
Ndio mie. Mmeniona nimeingia mtegoni leo.
Na mimi jamani naitwa Zena Bakari Machemba. Leo nimeingia mtegoni.
sawa.
Huyo kaingia mtegoni hata kusema. Mtoto mbona ingia msema, naye kaingia mtegoni yule mtoto kwa.
Bwana, hata mimi nitafute mtu mwingine tuishi naye bwana, tuingie kwenye mtego. Huyo naye aliingia kwenye mtego wetu?
Mama kamuingiza mtoto mtegoni.
Na mtoto kwani huyu mtoto alikula mshikaki?
Wengine
Basi jamani, mishikaki ni mizuri tu, mishikaki ni ya ng'ombe bwana.
Samahani, siku nyingine. Siku nyingine. Janga lako kaitafute peke yako.
Hadi nimelia kwa Mungu.
Maafande wamekuja.
Unajua nimelia.
Sisi ni askari, sisi ni maafande kutoka kituo cha kati. Kituo cha kati wapi?
Hapo ndo tatizo hilo sasa.
Kituo cha kati wapi?
Ndio ushakula mbwa utakumbuka hayo.
Wakati unajua mimi kwanza nilianza kuhisi, lakini baadaye nikaona kama vile serious.
Mimi hapa mimi niliamini, ila kuna mtoto kaniambia hivi wale pale wapo pamoja.
Bwana, mimi naitwa Moji bwana, 677 ndo kodi zangu ambazo nazikubali sana. Na leo watu walioingia kwenye mtego wetu ndo hawa hapa. Leo zaidi mtu zaidi ya mmoja au watu zaidi ya mmoja wameingia kwenye mtego wetu. Basi mimi niache tena nikatafute mtu mwingine, sijui nani atakayeingia tena kwenye mtego wetu.
Mtegoni.
Nimesogea sogea mbele kidogo. Usisahau kusubscribe bwana channel yetu ya YouTube ambayo ni Ipo TV. On Instagram unatupata kwa Ipo TV Tanzania. Acha mimi niangalie nani atakayeingia tena kwenye mtego wetu. Dada, tupige story bwana, usitaki kunikimbia bwana. Dada, yani unanikataa vipi mdogo wako? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Emiliana.
Emiliana.
Uh-huh.
Wewe unauza madela hapa vijana. Mishikaki, njoo. Njoo. Sasa dada, si ulikuwa unataka afu nakununulia sana mshikaki. Si ulikuwa unataka kuongea na mimi? Mgee mshikaki mmoja na mimi. Unauzaje kwanza mshikaki?
500.
Mge dada mshikaki mmoja, mimi ni game moja. Dada ulikuwa unataka kupiga story na mimi, na mimi namnunulia mwenzio mishikaki. Na mimi ni game moja hapa.
Nirudishe bwana mama bwana. Eh? Nirudishe mshua si huyu bwana kwani kwa
Dada ni lete basi lete dada yani kwa kila kitu ananikataa, kuongea na mimi hataki, kumnunulia hata kitu hataki. Dada, wewe unafanya biashara hapa?
Ehe.
Biashara gani unafanya?
Nauza vijora na suka nywele.
Shilingi ngapi mishikaki umesema?
500.
Basi shika hiyo. Change yangu naomba. Au dada utakula mingapi?
Mimi yoyote ile hata 10, hata 10 mimi nakula.
Kwa unaenda wapi sasa?
Kama mitamu. Leta basi nyingine. Weka kwanza mshikaki hapa.
Weka hapo. Mgee dada mshikaki mwingine. Sasa dada wewe mbona sasa hujamaliza jamani? Mgee dada mshikaki mwingine. Lakini sasa ulikuwa unataka kuondoka na hilo dude iliache katafute change, usije kuondoka na hela yangu. Au dada unaweza kukubali mtu umempa hela aondoke na hela yako na vitu vyake?
Mimi siwezi kukubali.
Dada wewe hutaki kupiga story na mimi. Dada wewe umesema unafanya biashara gani?
Nauza vijora, nasuka nywele.
Unauza vijora. Vijora shilingi ngapi unauza?
8,000 kwa 15,000.
Na vinatoka sana.
Vibaya mno.
Unaona sasa hivi kila mdada mtaani anavaa kijora. Kila mdada mtaani kala kidira.
Unajua ndo habari ya mjini sasa hivi.
Na mwenyewe umevaa kijora.
Ndo habari ya mjini, mpango mzima mambo.
Nimekupendeza hatari.
Asante.
Sasa dada, mimi na swali langu nataka nikuulize kipindi tunaendelea endelea hapa kupiga piga story mbili tatu. Ha?
Uliza.
Kama linafanyaje?
Kama linafaa kukujibu nitakujibu.
Unajua baharini kuna samaki wengi. Kuna wale samaki juu anakuaga mtu chini binadamu, yani unashamjua yule samaki?
Samaki mtu eh?
Mtegoni.
Samaki mtu.
Unajua?
Naonaga tu kwenye TV, mimi sijawahi kumuona live.
Kwa mfano ndio umeletea yule samaki umemla au unaambiwa yule samaki. Kwema kiongozi.
Hebu dili nao kwanza tutazungumza. Habari zenu? Huyu mwenye hili dude yuko wapi?
Hivi
Kaenda kwenda chenchi.
ameelekea huku nadhani.
Yule pa.
Wewe kijana.
Wewe bwana njoo.
Ukiletea yule samaki dada, unamla?
Ah. Kwa mfano labda kama sijamuona, nikimuona ukimuona kula samaki mtu kipengele.
Yaani ukimuona huwezi kumla. Kama hujamuona?
Kama sijamuona nakula.
Wewe ndio biashara yako hii? Unauzia watu nyama za mbwa. Taarifa zako tunazo mtandao mzima. Tumekutafuta sana unatupotea unaishia huko. Unauzia watu nyama za mbwa.
Shakula tayari.
Kaa chini. Sogea na sisi tumesimama. Kaa chini.
Kwa nini unauzia watu nyama za Nimekufuatilia muda mrefu na taarifa zako tunazo muda mrefu sana.
Nishakula.
Yaani nyie hamli ila watu mnawauzia.
Kijana smart kama
Sasa watu
Hawezi kula.
wewe, wauzia watu mishikaki ya mbwa.
mishikaki ya mbwa.
Hawezi kula mishikaki. Kama si wako
Hebu mpe kwanza yale.
Unasema?
mpeni yale.
Sema siala.
Hawezi kula.
Unasema? Unasemaje kijana?
Yaani mtandao shida.
Sio ya kwako. Ya nani? Ya nani? Mishikaki ya nani? Dada, nani amewauzia hii?
Katuuzia huyu kaka na akapewa hiyo 5,000 kaenda kuomba chenchi, huyu anarudi hapa.
Hela yangu iko wapi kwanza? Hela yangu iko wapi? Nigie hela yangu. Nigie hela yangu.
Huyu tunaondoka naye.
Tunaondoka nayo.
Tuondoke naye.
Hii biashara haramu tunaikomesha.
Wewe.
Kwa nini mnaisha mbwa? Wewe unaweza kula hiyo?
Hebu mpe kwanza yeye ale kama atakula.
Mlishe kama anakula.
Mpe kwanza, kula kwanza, kula. Kula.
Mlishe.
Kula. Kula kwanza kama sio ya kula kwanza tukuone.
Hawezi kula.
Kula kwanza.
Acha tuondoke naye.
Tayari sisi tumeshakula. Sasa habari gani hizo kitu tunachafuka sasa hivi? Kula kwanza tukuone. Mambo gani sasa haya?
Dada umeile mshikaki wapi?
Nime mwingine huyo hapa ni
Tutakwenda kurudia kituoni. Unawalishaje watu mbwa?
Sasa nisamee bwana.
Wewe unaweza kula?
Akusamee nani wewe? Fanya haraka.
Sasa nisamee bwana.
Tena utulie, usinisumbue.
akusamee nani ulisha mishikaki ya mbwa.
Nitakuvunja miguu.
Vunja miguu.
Tulia. Tulie. Nyanyuka hapo.
Kula huo mshikaki basi, kula.
Nyanyuka.
Hiyo hela kwanza kula.
Hawezi kula.
Simama juu, simama juu.
Mlisheni sio hapo.
Kula huo mshikaki, kula.
Kula kwanza mshikaki, kula kwanza.
Simama juu, simama juu.
Ah, unaona?
Hawezi kula.
Beba vitu sawa.
Hawezi kula tayari.
Beba vitu vyako tuondoke.
Ah! Tunakula vingi.
Beba tuondoke.
Sio watu nani nyama za mbwa kweli. Vijana, dada.
Huyu tunaondoka naye.
Hela yako umechukua?
Umesikia?
Hela yangu nimechukua dadangu.
Huyu tunaondoka naye.
Poleni sana.
Kianza kubweka mtakuja mtampata kituo cha polisi, sawa?
Poleni sana.
Karibu naanza kubweka.
Ondoka.
Kweli ya mbwa.
Kwani ni tamu nyama yake yenyewe? Tamu. Eh?
Endelea kula.
Shilingi ngapi anauza?
Jelo jelo. Tumekula si minne si mingapi?
Dada umekula mingapi?
Mimi nimekula miwili.
Hivi ngoja kwanza. Ina ladha kabisa ile. Nyama zingine unazokula.
Kaika tangawizi sijui nini, sisi tunakula, si unajua zinapeleka mishikaki mtu tunakulaga.
Basi tutadili naye.
Kaanza kuuza, kaanza kuuzia wapi kwanza?
Sio hapa tu, yani kote ukawashauzia sana. Kila kilijaa kile.
Yule anaondoka, yule anaondoka.
Kila kilijaa kile. Na unamuona hata aondoki yule.
Anaenda wapi sasa?
Aondoki, haendi kokote.
Afande anaondoka bwana, yule usimwachie bwana afande.
Anaondoka yule bwana.
Ah.
Sio kweli.
Sasa afande, sasa mnamwachiaje aondoke?
Sio kweli. Anakimbia yule.
Anakimbilia wapi na ile pingu? Wewe mwache tu, watu watamdaka. Ataenda wapi na ile pingu?
Afande si katuisha mishikaki yule bwana, msimwachie bwana, itakuwa vizuri bwana.
Sio kweli. Sio kweli.
Mrudishe hapa huyo. Hivyo watu kama hao tuwaruhusu wakae kwenye jamii au tuwafananishe na watu gani? Hebu mwambie neno lolote da.
Wewe kaka ni mpumbavu, yani sio design gani yani?
Mzee anatuisha si mishikaki ya mbwa.
Yaani mlango nakutia makonzi wewe. Hey. Ushukuru tu.
Dada, unazungumziaje watu kama hao?
Afande nyewe nende naye bwana, msitupotezee sisi muda afande.
Yaani huyo unamlisha mishikaki yote na adhabu unampa.
Mtegoni.
Yaani huyo mishikaki yale na adhabu apewe. Sio kurudisha mishikaki ya mbwa kakaangu, sio kweli.
Umemuona mshua?
Ututendee haiko kweli. Na hapa hujatuuzia sisi, tumeuzia wengi.
Afande, nende naye, nende naye.
Poa, niambie.
Nende naye.
Ondoka. Nipo Kigamboni.
Basi tena isharibiwa pozi.
Mshikaki ya mbwa bwana.
Wacha na njia mdomoni. Nendeni naye tena huyo na mishikaki yale yote.
Dada umekula mingapi umeniambia?
Mkula mmoja mmoja ule pale nimetupa ule pale. Nyama zake hizi hapa. Tayari macho ya mdomoni.
Dada, mimi naitwa Moji na kipindi chetu kinaitwa Mtegoni, na umeingia kwenye kipindi chetu cha Mtegoni. Ili mishikaki ni ya ng'ombe, ni mizuri tu. Sawa. Ila tu
Nimeingia cha kike.
umeingia?
Mlango wa kutokea. Wenzangu wanatoka, mimi naingia.
Hivi umejisikiaje uambiwe mishikaki ya mbwa?
Mwenyewe nafanya. Afu je, tuko tunaendelea kula pale.
Mishikaki sasa sio ya mbwa. Sisi tuna shuti na kamera yetu sisi hapa na kipindi chetu kinaitwa Mtegoni. Na mshikaki wako umeutupa bure tu ule pale.
Hali fresh.
Yaani hapa niko nataka nje makonzi ukaka wa watu jamani.
Kwenda kupiga makozi.
Pozi limeniisha.
Sasa ungepiga makozi tu.
E bwana, mimi naitwa Moji bwana. 677 ndo kodi zangu ambazo nazikubali. Kizishika na yeye utakometisha. Bila kusahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo ni Ipo TV.
Pozi limeniisha.
On Instagram unatupata kwa Ipo TV Tanzania. Na leo niko na dada zangu hapa. Dada zangu hapa mmoja wapo kaingia kwenye mtego wangu. Basi dada, mimi naomba ushike mic yangu ujitambulishe, useme tu kama nimeingia kwenye mtego wenu.
Pozi limeniisha. Naitwa Emiliana Aule. Kiukweli siku ya leo nimeingia kwenye mtego wa mbwa kweli. Maanake yani naona mapicha picha kwanza sielewi. Jamani. Je, mlikuwa mnampa shida yule kaka watu jamani.
Sasa dada, mbona mshikaki wako umeutupa sasa?
Na nimeutupa kweli afu nisikia sala kinoma yani. Da.
Unatamani kurudie wewe.
Nikurudia tena.
Mtamu hatari.
Kweli yani in short mshikaki ni mtamu. Mshikaki ni mtamu.
Dada wewe.
Afu kweli sijakaa kwenye mambo kweli mnajua.
Edi mge mmoja basi yale. Mge mmoja.
Ah wewe.
Sasa hivi sio mbwa bwana dada, mshikaki mzuri tu.
Ndio kweli.
Kwa dada wajifanya umetukataa uongo.
Sitaki bwana.
Utaki. Afu dada unaelekea ungekula kweli ungetapika. Basi dada, mimi nawaaga bwana.
Asanteni kwa mishikaki tumeshiba kama ndio mpango mzima ndio hivyo.
Eh?
Na kesho mje tena.
Tukulete mishikaki.
Mbona Mr. Mishikaki?
Haya bwana. Bwana, mimi naitwa Moji na kipindi chetu ni Mtegoni ambacho kinaruka kila siku ya Jumamosi Saa 3 kamili usiku ndani ya Ipo TV. Usisahau kusubscribe na channel yetu ya YouTube ambayo ni Ipo TV. On Instagram unatupata kwa Ipo TV Tanzania. Mimi naitwa Mo G, 677 ndo kodi zangu ambazo nazikubali. Ukizishika naye itakuwa imetisha. Acha mimi nikuage bwana.
Mtegoni.